Ya neema.
In 2 Corinthians chapter number 12, I hear Apostle Paul say, "Seven times is it I pray that this
Kwa Wakorintho wa pili 12, nasikia Paulo akisema miba
should be taken away."
Mara saba nimeomba kwamba mwiba huu uniondolee, niondolewe, lakini haukuondolewa.
But it was not taken away. Instead, the Lord said,
Badala yake Bwana akasema, neema yangu, my grace, my grace, neema yangu, my grace is sufficient.
"My, my, my, my grace." Say with me, my grace is sufficient. Can I preach like I began?
Neema yangu imekutosha.
Every time we pray, sometimes we don't have an answer.
Kila wakati tunapoomba, wakati mwingine tuna majibu, lakini Bwana anasema neema yangu tosha.
But God is saying, my grace is sufficient. You wanted to be healed na hukupata uponyaji kwa kuwa Bwana aliachilia neema upite ndani ya maumivu, upite ndani ya therapy, upite ndani ya upasuaji.
Unataka kupona na kupokea uponyaji.
Ukimaliza, neema yangu inakutosha, inatosha, inatosha. Uliomba usipitie machungu, Bwana akaruhusu ukayapitia, kwa kuwa ana neema. Ni wa neema. Acha achilie neema, useme neema imenibeba. Sikuwa na kitu, neema ikanibeba. Sikuweza, neema ikanibeba. Uchungu ulikuwa mkali, lakini neema, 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 neema haikuruhusu nife. Nikuliwa. Neema haikuruhusu nife, nikatoka. Niongee na mtu ambaye neema, maombi ya neema yamekufikisha mahali umefika. Neema imekubeba, neema imekuleta.
Neema yangu inatosha.
Niongee na mtu aliye kwa ibada hii, unajua ulikubalika. Watu walikufa na hiyo kansa, watu waliuawa na hiyo upasuaji, lakini wewe neema imekuleta. Neema ilisema no, my grace, my grace, my grace. Ulipobeba mimba, mimba ingekuua. Wangapi waliuawa wakiwa wajawazito, lakini wewe neema ikakubeba. Shout neema.
Hallelujah. Thank you for your grace.
Na washangaa watu wasiokuja kwa Mungu kwa maombi wanakaa ni kama wenyewe nguvu zao zimewabeba. Tuko hapa kukukanusha. Akili zako zibadilike, nia yako ibadilike. Tumebebwa na neema, neema, neema imetubeba.
Neema. Thank you for your grace, Lord.
Nahubiri kwa sababu ya neema, si kwa sababu nimesoma.
Yes.
Kanisa hili liko hapa kwa sababu ya neema. Tuko hapa leo. Yeah. Kama ingekuwa mapenzi ya wanadamu, this church ingekuwa imefunga, lakini kwa neema, natangaza kwa neema na maombi ya neema, we have obtained grace.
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 Thank you, Jesus. Hallelujah.
Neema yangu imekutosha.
Thank you, Jesus.
Aina ya nne, maombi ya kukiri, confession, kukiri au ya kutubu.
Aina ya nne, maombi ya kukiri na maombi ya
Zaburi 51 mstari wa 17.
Zaburi ya 51 mstari wa 17.
Yuko mtu wa Mungu anaitwa Daudi, ni mfalme.
Jesus, Daudi. Ndiyo.
Akishatenda dhambi za uzinifu na Bathsheba, anarudi kwa Mungu, anaandika akisema, sasa nimejua, nasa ninajua kwamba Mungu hautaangalia tu maneno ya Yesu unisamehe, Yesu nisamehe.
Jesus. Ndiyo. Yes.
Unaangalia pia moyo, moyo uliovunjika, moyo uliopondeka, huo hautaudharau.
Moyo. Ndiyo. Moyo uliovunjika, moyo unaotetemeka hautaudharau. Thank you, Jesus.
Niongee na kanisa leo, ni rahisi uje hapa.